Tunatakiwa tucheze kizengozengo, sawa? Tunacheza kizengozengo eh? Hiya hiya. Safi. Hiya hiya. Hiya hiya hiya. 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 Hiya hiya. Hiya hiya hiya.
Hiyo.
Hiya hiya.
Hiyo.
Hiya hiya hiya. Hiya hiya. Hiya hiya hiya. Wanazengo. Wanazengo.
Mkuu, ile nyota ambayo inabidi tuidhibiti imeshindikana mkuu. Maana muda mwingine inaonekana inarukaruka.
Sawa, nimepata wazo lingine. Nimepata wazo lingine eh? Wazo lingine. Sawa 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 sawa. Wewe toto ya mimi na kuagiza kazi, sawa? Wewe fika pale, anzisha mahusiano. Unanielewa? Kwa yule ambaye yule kazi ameshindwa. Anzisha mahusiano, hata ikifanikiwa ndoa basi ifanyike ndoa. Unanielewa? Tukifanikisha jambo letu, talaka inatolewa. Sawa eh? Elewa, tuna mambo mengi tunatakiwa kwenda kwenye zengo. Si mnakumbuka siku ya zengo? Twende kizengo zengo, leo siku ya zengo. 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 Twende kizengo zengo, kizengo zengo, leo kizengo zengo. Cheza kizengo zengo. Yeah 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 yeah. Twende kizengo zengo, leo siku ya zengo. Twende kizengo zengo, leo siku ya zengo. Twende kizengo zengo, leo siku ya zengo.
Niambie baby.
Poa, afu tabia yako sio mzuri.
Nifanyaje na baby?
Jana umeniambia utaenda kunikatia kuni, hujanikatia, nimebeba mwenyewe.
Hamna baby, nakupenda. Najua hapa shambani masuala ya kilimo nini. Ndio hivyo mambo yangu chelewa.
Kwa unanipenda?
Nakupenda sana ni.
Au umepata mwanamke mwingine?
Sina mwanamke zaidi yako wewe.
Kwa unanipenda?
Nakupenda sana.
Kama unanipenda basi.
Umeridhika?
Ehe, tulia hivyo hivyo. Ukitoka tu hapo nakupiga jembe. Tulia hivyo hivyo. Mara ngapi nawaambia? Mara ngapi? Na hii leo nini? Sasa sitaki mambo mengi, sawa? Ninachotaka wewe lete barua. Uchukue huo uishi naye. Umenielewa? Sitaki dharau. Umenielewa vizuri? Kwani barua shilingi ngapi mpaka unaogopa ogopa wewe kijana? Usiogope, sawa? Lete barua wewe nyumbani. Kwenda nyumbani. Changamka nyumbani. Kimbia haraka. Baba, lete barua. Lipa mali yoyote utakuwa kuwa nayo.
Sawa.
Chukua yule mwanamke, sawa?
Sawa.
Sitaki dharau.
Sawa.
Mimi ndo Mapunda, sitaki dharau.
Nimekuelewa mzee.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Haya, wai.
Ah, nashukuru sana shekhe, nimetokea ile safari yangu ile.
Kwa bwana Mapunda
Ehe. Bwana alhamdulillah.
mambo yamenyoka.
Mambo yamenyoka vizuri kabisa.
Mashaallah.
Amekubali yule bwana Mapunda umuoe binti yake.
Bila shaka yote.
Bila shaka na binti amekubali kabisa kuolewa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa shekhe, hapa hakuna cha kusubiri.
Ndio.
Kinachofuatia, maana mahali nzima Tukishalipa sisi tunachukua mke wetu.
Je, mahali uliulizia?
Mahali bwana ya yule binti ni shilingi 50,000 na jogoo mmoja. Jambo dogo tu hilo unaona.
50?
Ndio.
Mbona ndogo sana?
Ya kheri shekhe, wewe unatakaje? Mwenyewe kaangalia mambo yasiwe mazito. Inna ma'al usri yusra. Usiweke uzito, kwenye uzito kuna wepesi.
Tafanya hivyo.
Haya. Basi mimi ngoja nifike nyumbani.
Sawa, kwa
Haya.
Umeniwahi utamu wewe.
Mwenzangu, naona unafanya fanya mambo hapo.
Karibu. Ndo na hivi ninasukasuka hapo. Niambie.
Safi.
Zako.
Nzuri.
Karibu.
Shogangu, sijaja na mengi sana.
Niambie.
Nimekuja kukualika shughuli.
Shughuli ya nani tena?
Shughuli. Yule mtoto naokaa naye, mtoto wa shemeji yangu.
Ndo anaolewa?
Ndo anaolewa.
Haya, Mungu amjalie kumpa mume.
Shughuli itakuwa pambe. Shughuli itakuwa shughuli. Ukikosa ndugu yangu jinyonge. Unanielewa vizuri? Vile vitu vyangu vyote nataka vije pale. Mama mtu ninavotoka natoka kweli kweli.
Kama nakuona.
Sina ngoma kukalanga shoga yangu, upo?
Shoga yangu hata sikosi. Mie tena maanake hapa kijijini ikitaka shughuli lazima nifike mwana kijiji.
Ukikosa shoga yangu jinyonge. Tena ujinyonge na ujitungike. Ila sasa kuna nyimbo ile inaimbwa. Ayeyeyeye, we shughuli ya mwanangu nitamwaga lazi.
Mwaga mwaga mwaga.
Wana kazi hiyo.
Halo.
Maana ile mwaga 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 unanikuta niko wapi?
Shoga yangu Lodela usilimwage kweli. Ukimwaga Lodela, unamjua Mapunda alivyokuwa na wivu. Utamfanya ajinyonge.
Acha jitu hiyo. Wacha niondoke sasa hivi. Maana
Mara hii. Haya, mimi nipo. Mimi sina shida. Mimi ngoja nikutoe kidogo.
sawa. Sasa nani anapendeza.
Ndio hivyo tena nakaribia mwisho mwisho. Haya shoga yangu mimi sifiki mbali.
Haya.
Haya.
Kalunde, nimekuita hapa kuna kitu nikwambie.
Kitu gani hivyo?
Mimi sihitaji kukuoa tena.
Unasemaje?
Sipo tayari kukuoa wewe.
Hivi naota au
Huo ndio ukweli. Sababu usifahamu.
sizifahamu? Na laiti kama ningekuwa nazifahamu wala hata nisingekuuliza.
Kalunde, Kalunde umebadilika sana. Tofauti vya kutegemea.
Ngole, hivi unachokiongea unakimaanisha na kinatoka moyoni mwako ama unanitania?
Moyoni na mdomoni.
Ngole,
Usinishike. Na hata hivyo natarajia kwenda kuoa sehemu nyingine.
unasemaje?
Ndio hivyo.
Ngole.
Sawa, mimi sijakataa. Au mimi hapa nimebisha?
Hapana.
Mkwanza nikuulize kitu. Hivi ushawahi kunipenda hata siku moja? Kama nilivyosema hapo awali.
Ndio.
Lakini
Lakini nini?
tofauti inakuja wewe tayari kuna sehemu ulishapeleka posa.
Ni kweli Mariamu. Shatobola sehemu nyingine na nitarajia kwenda kuna kuoa. Ila huwezi amini, yani yule mwanamke ni kicheche. Ana mambo ya ajabu ajabu ananifanyia. Tofauti vile unafikiria. Natoka niona wewe. Huwezi amini. Moyo wangu wote umehamia kwako. Hadi na fikra pia zimehamia kwako wewe.
Ila nikwambie kitu. Mimi na imani unajua vizuri sana familia yangu pale nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo sipo tayari kufanya kitu chochote na yeye mpaka tukamilishe sheria za ndoa.
Niko tayari kwa lolote kuanzia sasa. Na sitakufumbia chochote kuhusu mahusiano mimi na wewe.
Kweli.
Kabisa. Kinachofuata sasa hivi kuandika barua kuleta kwenu.
Kweli.
Kabisa Mariamu. Nakupenda pia.
Kuna majambo nikwambie.
Naam.
Unakumbuka nilikupa kazi ya ushenga. Kiukweli mimi nimegari kumuoa yule binti.
Haya, shekhe, umeamua kunivua nguo hadharani mbele za wakwe zangu. Unasema umegaili kivipi? Umegaili wewe kuto kumuoa yule binti?
Bwana Kiangazi, nafahamu unajua sasa makofi yule mzee jinsi alivyo.
Yaani ndugu yangu wewe yani umeharibu kila kitu, ushantia ubaya. Mimi yule mzee namwekea wapi sura yangu hii? Wewe unajua kabisa.
Bwana Mshenga, nadhani tumezungumza sana hapa.
Naam.
Naomba tuachane na hayo. Kuna jambo lingine limenileta hapa. Kuna binti mimi nimemuona na nimempenda, nahitaji nimuoe. Sasa basi nahitaji kutumia tena huyu mshenga.
Yaani kwa swala hilo, yani unalizungumza mimi sikuelewi abadan. Yaani kama kwa jambo hilo tafuta mtu mwingine wa kwenda kufanya majambo hayo.
Bwana Mshenga. Sasa basi mshenga, nisikushoshe sana kwa maongezi. Cha kufanya sasa, shika kwanza hii. Itakusaidia sukari, mafuta ya taa na mambo mengine.
Unajua kabisa haya majambo hatari.
Usijali.
Unajua yule mtu yukoje? Sheikh, yule mtu anajulikanika katika kijiji hichi kwamba ni hatari, mtu wa kumuotea mbali. Sheikh, haya mambo kama ya kheri basi aende kiheri kheri, asiwe tena kishari kama hivi.
Utafurahi mwenyewe kwa yule.
Yaani sio kufurahi tu, yani jambo kama liwezekana lipite haraka.
Mshenga.
Naam.
Usijali kwa hilo.
Basi inshallah.
Sikuangushi tena.
Haya.
Amini nachokwambia.
Naam, lakini ujue kabisa Sheikh kule tushayavuruga.
Mzigo nimeupata na huu wasiwasi wangu tu kwamba kujua tu ya maana yale majina amenichanganya. Ni kabila gani bwana?
Shekhe, kuhusu majina bwana, kila kitu kiko ndani ya barua umoya, amejieleza kabisa fasaha. Na tena ni kuondoe hofu kuhusu hili swala la dini. Huyu bwana Muislamu safi kabisa na ni ndugu yetu fasaha kabisa.
Ni ndugu yetu katika imani.
Kwa hiyo mimi naona haya mambo tusiacheleweshe cheleweshe.
Amejipanga kuishi na mke au anataka tu kuna unajua ndoa za siku hizi yani huwa hazichelewi, ndoa za vijana bwana. Mtu anataka kuoa kumbe hajajiandaa kuishi na mke.
Labda kitu kimoja, rejea katika kauli yangu. Nilikwambia huyu kijana yuko fasaha, na tena si unajua ushenga kwamba dhima. Ehe, ushenga dhima, na hili swala mimi nalielewa vizuri sana. Kwa hiyo ni kuondoe hofu kuwa huyu ni kijana muoaji na hana sifa mbaya katika kijiji hichi, anajulikana, yuko vizuri kabisa.
Basi halina shida mzee mwenzangu, tutalifanyia kazi. Tutalifanyia kazi na ushenga ni dhima.
Naam, kweli shekhe.
Jambo umelibeba basi ujue kabisa kwamba tunalitengeneza. Ni watoto wetu.
Kweli kabisa. Naam. Naam, kweli shekhe.
Ni watoto wetu hawa.
Sifanyagi mambo yasiyoeleweka shekhe. Mambo yangu mimi ni fasaha. Nataka tulifanye jambo katika kijiji hichi, watoto wapate nusura. Kuwaacha watoto umri kama ule ni hatari shekhe.
Ni mtihani, ni mtihani kwa kweli.
Kwa hiyo tujitahidi bwana.
Sawa.
Jaribu kumrekebisha binti yako na mimi nitakaa naye vizuri ili kusudi majambo yaende vizuri.
Mimi binti yangu hana shida.
Tusiacheleweshe shehe wangu, kwa sababu unajua katika vitu vya msingi vijana hawa bwana unaweza ukawacha yakawa mengine.
Nashukuru. Hilo halina shida.
Naam.
Jambo limefika mezani. Nitakaa na familia, tutajadili, nitakupa majibu muda si mrefu.
Naam.
Naam baba. Nashukuru bwana. Mimi nimekuita maana naona haya mambo yamekuwa kidogo yanachelewa chelewa. Sasa sijajua kulikoni.
Hapana baba, mambo hayajakaa sawa.
Mbona haya mambo yalionekana yao na uharaka kidogo?
Lakini hapa sasa hivi anaonekana kidogo anaanza kusinzia sinzia, utafikiri lori lililobana breki.
Baba, najipanga. Mpaka sasa utaniona.
Au tayari umeshamchoka. Umemtumia tumia, umemchoka. Maana kwa mambo kama haya mpaka kakaangu marehemu, yani baba yake, huko kaburini anaweza akawa analalamika tu kwamba anafanya vitu vya ajabu.
Sina namba na mwanao.
Yaani hapo ulipo mtu akikutazama anaona mwema kabisa, ila Mapunda adanganywi. Wewe inaonekana kwamba kuna vitu haviko vizuri, ila mimi najua umebadilishwa nafsi. Wewe unataka kunidanganya wakati mimi najua kila kitu. Mbona kule umepeleka? Bora ingelikuwa unataka matala ningejua moja unataka matala. Lakini kule kila kitu kinaenda vizuri. Au uongo? Uongo? Angalia macho yanavyokutoka kama ndubwidubwi. Mbwa wewe. Usinidanganye, niambie ukweli. Kwa nini umegaili hapa kufanya hilo?
Ni kweli mzee usemalo. Baba, mwanao kakichi sana, au kwa lugha nyingine malaya. Mwanao hajatulia kikweli yani. Na sijui nifanye nini. Nilikuwa sio dhambi langu kuwa mwanamke mwingine. Binti yako nilimpenda sana yani.
Ah, baba, hayo mambo madogo tu. Hayo ungeniambia na kaa tunamaliza. Eh baba,
Kweli baba. Kuna vitu vingine sio kufikishe wewe wakati hujafika bado.
wewe ushabadilishwa nafsi. Wewe umebadilishwa nafsi. Kila ninapokutazama umebadilishwa nafsi wewe. Usinidanganye. Wewe nenda. Ila nitajua mimi nafanya nini. Wewe nenda. Wewe umebadilishwa nafsi, nenda bwana.
Mzee kwa wewe.
Wewe nenda, unaniaga nini bwana, nenda. Si unataka kunitia aibu? Nimejitapa, nimetangaza, wewe unajiona mwema, si ndio hivyo? Wewe nenda baba. Baba umeshinda baba. Kama magoli umenifunga 10 baba. Nenda. Huyu. Hey.
Mke wangu, hii mbegu hii ni nzuri sana hii. Hii sisi itatufaa kwa sababu inazaa sana sana, alafu inahimili sana maradhi. Hawa kuku ni wazuri mke wangu.
Kweli mume wangu. Mifugo sasa hivi inakufa kufa hapa nyumbani. Kwa hiyo inaweza ikatusaidia
Hii itatusaidia hii. Kwa sababu hii haishikwi na maradhi maradhi muda mrefu.
hii. Haya mume wangu, lakini tuachane na hayo.
Ndio.
Mume wangu, samahani sana.
Naam.
Mimi kuna jambo linanitatiza kutokana na hii barua uliyoipokea. Maana yule kijana alishatoa barua kwa mzee Mapunda. Na hata hivyo mamake alikuja kunialika shughuli ya binti yao. Hapa mimi bado sijapaelewa.
Hilo lisikutie hofu. Yule bwana hapa ataoa na swala la kule sisi hatuhusiani nalo kabisa. Si umenielewa?
Mume wangu, unavuka sana mipaka. Tambua binti yetu ndo kwanza mdogo, umri bado. Ni sawa kafikia kuolewa, lakini kutakuwa na itilafu hapa. Sio kule ametoa barua, hapa tena atoe barua. Unafikiria kwa mara mbili au unakurupuka tu mume wangu?
Hilo halina tatizo nakwambia. Swala la Mapunda, wewe Mapunda hujaanza kumfahamu leo. Mapunda taratibu zake na tabia zake yule kijana hawezi kuendana. Hii riziki imekuja kwetu. Tumshukuru Mungu. Unamwogopa Mapunda badala kuniogopa mimi ambaye nakuweka ndani hapa? Usihofu mke wangu juu ya hilo. Mimi naamini kabisa mambo yataenda vizuri na yule bwana yule chochote kile atakachofanya mimi niko tayari kupambana naye.
Haya, mimi sina kipingamizi mume wangu.
Wai ndani, maana bamia zile zikiungua unazijua, hila ya bamia unaijua. Karibu.
Sina haja karibu yako. Hivi wewe?
Masuala yetu ya kifamilia au ugomvi wetu unaingiliana vipi na masuala ya kifamilia? Sina kuuliza. Yaani kweli umeshindwa kuvumilia mpaka unaniharibia mimi mipango kweli?
Sielewi unamaanisha nini.
Yule mwanaume alikuja kwangu akachumbia. Eh? Leo hii nasikika kwako anataka kuja kuoa. Wewe unanitaka nini mimi wewe?
Sasa mimi na matatizo gani? Mimi nina shida gani? Hivi kama mimi ninamtetea Jogoo amekuja mwenyewe nimkataze? Nimfukuze?
Hivi wewe unalingia nini wewe?
Afadhali angekuwa amekuja kunioa mimi kanitaka mimi kweli. Hilo ningekataa, lakini sio binti yangu ambaye ananihusu.
Wewe jeuri sana. Wewe unalingia nini hasa wewe? Unacholingia mno nini? Unachofanya unaongeongeza nini kinacholingia wewe? Nitakukomesha mwaka huu. Kama hiyo ndoa haitapita, tutaona. Hiyo ndoa haipiti. Nakwambia ndoa haipiti. Tutaona wewe. Haipiti ndoa. Mimi nakwambia wewe. Nakuahidi ndoa haipiti. Mbwa wewe. Ndoa haipiti. Mshenzi mkubwa wewe. Unanisumbua mimi mtu mzima asubuhi hii. Mbwa mkubwa. She, wewe she, wapi tena baba? Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Naam Sheikh. Salamu alaykum. Salamu alaykum Sheikh.
Ah, kulikoni kuniona tu mbio mbio wapi baba?
Mzee wangu, hapa nilikuwa nafukuza fukuza vindege hapa vinanipigia kelele kwa nyumbani. Sasa nikaona kidogo ni close.
Wewe ulichokifanya unakijua. Na ndio maana unaogopa, unajificha ficha.
Hapana mzee wangu, kwa sababu yule kijana alinivuruga vuruga mambo fulani, mimi kasimuelewi. Mara kagairisha au sijui huku kuna nini. Basi mimi sina la kufanya shekhe.
Kwa hiyo she ulishindwa kuja, ukanijulisha bwana mzee wangu. Kuna moja mbili tatu vitu vimegeuka vimekuwa hivi vile. Unashindwa.
Shekhe, mimi niko kama dalali. Yaani yule alivyoniambia tu habari zile za kutoka kagairisha mambo. Ilibidi tu nifuate vile vile shekhe, njia ishachongwa tayari.
Ushapata vijihela. Basi vijihela vimekutia jeuri. Unaona mimi kuumbuka kwangu wewe kwako sawa, ndio hivyo eh.
Hamna shekhe.
Basi sawa. Ila wewe unapoelekea huyu mwanandani anaweza akakukuta kwa tamaa zako.
Kwa hiyo mimi wala sina ubaya kwako. Kwanza mimi mtu mzuri kwako. Na jambo kama hili usiwe na wasiwasi. Hii mbona mambo mengine atatokea mwingine, mambo ataenda tu vizuri shekhe. Yule ndo kayaharibu.
Wewe nenda.
Angalia maneno hayo.
Wewe nenda. Wewe nenda.
Sawa bwana. Sawa.
Yule hana makosa. Mwenye makosa yule kijana, kwa sababu yule kama dalali. Unaelewa? Na dalali siku zote kila kitu anachopewa yeye anafuata.
Hivi kwani unapenda kutetea tetea wewe? Eh? Hivi mimi kudhalilika wewe unapenda? Wewe unapenda kupanika vitu vya ajabu ajabu. Haya, hebu twende huko. Mengine hayakuhusu. Mbwa wewe. Changamka tena unajifanya nywe mwewe nini?
Odi. Odi.
Karibu, karibu.
Naam shekhe. Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Hali bwana.
Salama, vipi hali?
Ah, salama. Hem, tukae kidogo tuzungumze pembeni shekhe.
Ngoja nilete story basi.
Na jambo kidogo, njoo mara moja tuongee mara moja shekhe wangu.
Story kaka.
Wewe njoo tu mara moja shekhe.
Asubuhi ndugu yangu hii.
Naam. Bwana, mimi nimekuja kuhusu jambo letu lile.
Ndio.
Mambo yameenda vizuri kabisa.
Ndio.
Naam.
Hiyo inapendeza. Kama maandalizi mmeshafanya huko, hata sisi maandalizi hapa yanaendelea vizuri.
Aha. Basi hilo ni kuondoe hofu kwa sababu sisi tutakuja mapema kuchukua mke wetu.
Nadhani jambo litaenda vizuri.
Ila shekhe, na jambo moja. Kuna mtu ananitishia maisha. Bwana Mapunda.
Mapunda ananifahamu mimi ni nani.
Naam.
Hizo zote hizo anarukaruka tu, lakini ananijua mimi ni nani. Mimi ndo Chitanda.
Aha.
Majambo yatapita na Mapunda hatokufanya chochote, na nahakikisha hatoharibu taratibu wetu.
Aha.
Nashukuru kwa sababu kama kweli wewe Shekhe Chitanda unaliweza hili jambo, mimi naamini wewe una uwezo wa kulifanya kiukamilifu, basi mambo yaende vizuri. Mimi naogopa sana shekhe, vitu kama hivi hatari. Yule bwana yule ana sifa zote kuu.
Hata usiogope ndugu yangu, usiogope kabisa.
Naam,
Mapunda ananijua mimi ni nani kwake. Yaani hizo mbwembwe zote anazorukaruka hizo, anajua kabisa kwamba moto huu kwake yeye hawezi kuuzima.
sawa sawa. Naam. Aha.
Ndio maana mimi nimetulia kimya.
Basi mimi bwana nishukuru bwana, kwa sababu nikaona bora, unajua bora nifikishe mzigo, maana nilikuwa nao kifuani, nasema mimi nitafanyaje mtoto wa watu mimi, yule bwana yule alivyo anajulikanika katika kijiji hichi, yani akipita mimea inakauka, lakini mimi na imani na wewe inshallah.
Ndio. Basi sisi tupo.
Mimi
Wewe kama unaogopa upande mwingine, basi upande mwingine jiamini. Amini hivyo.
Basi inshallah bwana.
Shehe wangu nashukuru. Nashukuru.
Basi mimi ni naomba niombee ruksa, niombee radhi, lakini vile vile inshallah mimi nadhani tutazidi kujulishana inshallah.
Haina shida kaka.
Haya.
Wao kidogo wanapalilia palilia huko. Kwa hiyo baadaye baadaye ndo watakuwa.
Lakini binti yetu vipi? Ana nini? Ana sop kile.
Shehe, sio kwa ajili yako hilo.
Haya wala inshallah wala.
Hilo sio kwa ajili yako.
Bwana, huu udugu huu mimi nasema inshallah Mwenyezi Mungu ataujalia mitoto 100.
Yaani kidao. Roho ya maji yako mbali. Yuko mbali. Nachota tu ndio nifanyeje?
Hata mimi naona kwani mkienda kuchota maji kama piga gongo.
Wewe acha tu, unafikiri nani atakuja kuchota maji mwenzangu?
Hamna.
Na mimi ndo mtoto wa kike. Nikisema nisichote mama atakuja kisimani. Sio ukweli shoga yangu. Lete huko nichote. Yamenikuta. Nikitoka hapa nina safari ya kwenda kusaka kuni. Pole shoga yangu. Nishapoa. Nitafanyaje? Ningekuwa sitaki yote haya ningeondoka mapema pale. Mama.
Kama mgambo kasoro kirungu. Hivi wewe mbona unajifanya queen hapa kijijini? Hivi wewe unajifanya bingwa sana kuchukua mabwana za watu hapa kijijini eh? Mwangalie uso ulivyompalama vile. Mwenyezi Mungu kampiga laana.
Mbona sikuelewa maisha nini?
Utanielewa kaelewa bure itakuwa wewe.
Mama. Dada. Dada.
Mbwa wewe.
Dada, mambo gani haya?
Ndio. Mwangalie sura yake vile.
Dada, maneno gani unayoongea hayo? Isitoshe nyinyi wasichana, angalia mnazilishana hapa kisimani. Mimi mdogo wenu nitafanya nini?
Kumbe unajijua kama wewe ni mdogo eh? Sasa kama wewe ni mdogo na unajitambua kwamba wewe ni mdogo, kaa pembeni. Haya ni mambo ya kiutu uzima ya kuhusu. Subiri wakati wako ukifika. Kuharibiana siku tu.
Mama Mariam. Mama Mariam. Kuna shida?
Mume wangu, kwani unakuwa maskini wa fikra?
Mke wangu, unafikia tu kunitusi?
Ndiyo. Leo tu binti yangu amepigwa kisimani pia na kumwagiwa na maji. Kesho si nitarudishia maiti hapa nyumbani?
Amefanya hivyo na nani?
Amfanya hivyo nani? Binti wa Mapunda.
Mapunda. Sikiliza mke wangu. Hii ni vita. Vita ili upambane lazima utumie akili. Na ugomvi huu na ufahamu ule wa miaka mingi baina mimi na Mapunda. Sawa. Mapunda mwenyewe ananitambua kwamba mimi ni nani. Anajua Chitanda. Afu ishi kwa amani. Sasa hivi ni wakati wa kunitambua Chitanda ni nani. Mapunda ni mtoto mdogo sana kwangu.
Bwana, mimi nishachoka porojo zako hizo.
Mganga, mimi nimekuja maana naona hii hali sasa inazidi kuwa mbaya. Kiukweli mimi mganga nina matatizo, na matatizo yangu sehemu zangu za siri huku kuna vipele design ya maji maji vinatoka, na kadri ninavyoenda hospitalini nimetumia dawa za hospitali imeshindikana, na ndio maana nikaona bora nije katika mganga wetu asili, anaweza nikapata tiba.
Sawa.
Wanakolilaga kulyaga mwiko. Wanakolilaga kulyaga mwiko. Wanakolilaga kulyaga mwiko. Wanazengo, kulia mwiko. Mabaya yetu, mazuri yetu. Kazi tulionayo ni ngumu, tena ngumu sana. Inatakiwa pale unapopata taarifa muda huo huo ufike, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni. Wanazengo, nimechoka sana hadi akili, natamani nikapumzike ili kesho yule mbwa, naitamani nyama yake, naitamani nyama ya yule mbwa. Sawa, twendeni tukapumzike.
Wewe tena.
Mimi huyo.
Mambo.
Fresh mzima.
Mtazamaji saa hizi mpaka unahakikisha jua linazama.
Nakwambia nataka nijaze paka kule.
Na vituko vyako.
Jaza maji hapa nikimaliza hapa na nikatafute kuni.
Basi hili tekeo. Ah. Kabaki mpaka ufungue lisaa lizima. Mpaka hapo uniache. Niambie.
Niambie. Fresh mzima.
Safi.
Wekea mpya.
Nakwambia ninasombea maji hapa sina tu jinsi. Nimechoka hata. Ndio nitafanyaje na nimezaliwa afu unajua pale tena niko peke yangu. Basi kazi zote zinanielemea. Inafika stage mtu ukilala, mwili wote unauma yani.
Toka ndio mama.
Wewe si ndio ushamaliza?
Nakusubiri wewe tu tuondoke.
Kuna leo yanitosha.
Toka tuondoka hapa. Mimi nikufunikie mfuniko hapa, nikutishe tuondoke.
Wewe nakuntisha unanitisha. Asante. Mama.
Ilotekea alitaanguka kweli?
Hata alianguke ile limekaa.
Tangulia mimi nakuja. Usijali wala.
Mama.
Napita hapo nakampandisha kwa mzali chugu pale napandisha nyumbani.
Ana shida. Yaani sasa hivi korosho kishapeleka gulioni, kishapata hela. Hasa gunia moja tu. Hela nilikuwa na shida nayo.
Ngoma ya wanga njiani, kwa mganga siendi tena, naogopa ngoma ya wanga njiani. Hey! Ah! Ah! Eh. Ah! Kwa mganga siendi tena, naogopa ngoma za wanga njiani. Kwa mganga siendi tena, naogopa ngoma za wanga njiani. Hey! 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 Ah! Hey! Ah! Hey! Ah! Hey! Ah! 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 Makufe. Mapunda makufe. Safi. Ah, maona? Kuja maone mwenyewe. Maona? Maona? Mondo moja. Naona mondo hii. Basi mondo hii naharibu maendeleo ya nchi, maendeleo ya mondo kila nini. Kama nguna darasani fanya mbaya, ngili vurugika moto namna hii. Mondo naharibu sana ngili ya watu. Namna hii Hakuna fanikiwa ndani ya hii moja. Nataka macho yako muone hii moto ya kijiji bentu. Sawa? Mnafahamu hii? Muko najua hii moto? Mtoto yanze rukuledi pale. Mnafahamu hii moto? Baba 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 mbaya huyo. Baba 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 mbaya huyo. Ushaweka kupanani. Baba ushaweka kupanani. Baba ushaweka kupanani. Baba kamuua mama yake, kamuua baba yake, kamuua bibi yake, kamuua shangazi yake, kamtoa mtoto wake. Baba ushaweka kupanani. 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 Baba. Hey! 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 Hey, jaba na jaba mondo. Iwe, iko najua hii. Najua mama najua hii mondo Sasa pana kutambua kwamba hii ni Chitanda. Mimi naenda hii mafonge. Niko najua Mapunda tume hii moto. Hii moto poteza akili ya watu. Ndoto ya shule namna hii. Nga darasani kuna kitu naelewa. Mimi naenda kumaliza kabisa Mapunde na mtoto yake na mundu yake nazunguka kaya yake. Naenda nafonge hii. Oh. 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 Matukio mengi mengi mimi mpana kuambia wananchi. Basi nataka siku moja tu muweze kushuhudia kama hii. Bado miko mambo mengi sana. Sasa nadondokea hapa. Mimi hii nafunga kabisa hii moto. Sawa. Nafunga hii moto. Sawa. Oh. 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 Yeah. Nenda mmalize moto namna hii eh?
Nje.
Amchawi loga nami niloge.
Wenjenjenje.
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 Makasi,
Mkuu Zengo.
kazi tuliyokuwa nayo ni ngumu. Katika watu tunaopambana nao wanaume, yule ni mwanaume. Inatakiwa tujipange namna gani ya kwenda kumaliza. Inatakiwa tupambane Makasi, bila hivyo tutaumbuka.
Sawa mkuu Zengo.
Kama vijana wetu wote wameshindwa, we vijana wameshindwa, sasa twafanya kazi wenyewe, sawa?
Sawa mkuu, ila inasikitisha sana kwa sisi kushindwa vita na bwana yule. Anatufua nguo katika hiki kijiji.
Shughuli yake itaisha, shughuli yake itaisha, sawa?
Inabidi tuongeze nguvu za ziada mkuu. Twende mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, tujue jinsi gani ya kuweza kumwangamiza.
Kweli. Mchawi loga nami niloge.
Wenjenjenje.
Mchawi loga nami niloge.
Wenjenjenje.
Mchawi loga nami niloge.
Wenjenjenje.
Mchawi loga nami niloge.